Alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa yeye alifanyika kuwa laana, kwa kuwa imeandikwa, "Amelaaniwa aangikwaye juu ya mti." Kwa kuwa Yesu aliangikwa msalabani, tayari alikwisha kufanyika laana kwa ajili yako. Na Biblia inasema kwamba palikuwa na sikukuu kwa Wayahudi, walikwea kwenda Yerusalemu kusherekea, na Yesu mwenyewe naye akakwea pamoja na watu kuelekea kwenye sikukuu. Kumbe Yesu huwa anakwea pamoja na watu, na Biblia inasema kwamba na kule Yerusalemu palikuwa na mlango wa kondoo, na alipofika Yerusalemu aliukuta mlango wa kondoo. Kumbe kuna milango ya watu mbalimbali, ya wanyama mbalimbali, lakini ule mlango ulikuwa ni mlango wa kondoo. Yesu alipokwea kwenda Yerusalemu alifika mahali kwenye mlango wa kondoo, sio mlango wa mbuzi, sio mlango wa nguruwe, sio mlango wa simba, sio mlango wa chui, lakini alifika kwenye mlango wa kondoo. Akaenda mahali kwenye mlango wa kondoo, na Biblia inasema kwamba Yesu akaingia ndani ya ule mlango wa kondoo, na alipoingia alikuta ndani ya ule mlango, ndani yake kuna birika, yani kile kisima kilikuwa kina maji, na ndani ya kile kisima pembeni yake kulikuwa na vyumba vitano ambamo ndani yake walikuwa wanakaa jamii ya watu wengi ambao walikuwa hawajiwezi, wagonjwa, wenye matatizo, vipofu, viwete na wenye shida mbalimbali, na hata wenye matatizo kama ya kwako, nao walikuwepo kwenye vile vyumba, wanakaa mle, wanaishi mle kwa muda wa miaka mingi wamekaa. Na Biblia inasema kwamba na walipokuwa wanasubiri ili malaika ashuke, kulikuwa kuna sheria kwenye kile kisima ya kwamba watu wanapozidi kukaa pale, siku zinaendelea, kuna wakati malaika anashuka, na malaika akishuka anaenda kutibua yale maji yanachemka, na yale maji yakishachemka, wale watu ambao walikuwa hawajiwezi, wengine walikuwa ni wakoma, wengine walikuwa ni vipofu, wengine walikuwa ni viwete, wengine walikuwa na matatizo wamepooza, wengine walikuwa wamelala wameparalyze, lakini wanasubiria malaika, kwa sababu wakijitumbukiza kabla malaika hajashuka hawataweza kupona matatizo walionayo. Kwa hiyo walikuwa wakingojea wakati wote malaika atakaposhuka kwenye kile kisima na akayatibua yale maji yatakapochemka, halafu mtu atakayekuwa wa kwanza kutumbukia kwenye kile kisima, huyo matatizo yake yanaisha, huyo mtu shida zake zinaisha, huyo mtu mateso yake yanaisha, huyo mtu magonjwa yake yanaisha. Na Biblia inasema kwamba Yesu akaingia pale mahali ambapo watu wana matatizo, na Yesu akaingia mahali pale, mahali penye sheria na kanuni mbalimbali, na Yesu akaingia mahali pale, na Biblia inasema kwamba akamkuta mtu. Kumbe Yesu anapoingia mahali anamkuta mtu, na Yesu yuko mahali hapa, amemwona mtu mchana wa leo, ameyaona maisha yako mchana wa leo, ameona nyumba yako, ameona. Yesu akiingia mahali anakuwa anaona. Akaingia mahali penye kanuni, penye sheria, akamkuta yule mtu amelala, na Yesu akamuuliza, akamwambia, wewe unataka kupona? Yesu akifika mahali anasema na watu, akifika mahali anazungumza na watu, akifika mahali anajadiliana na mtu juu ya matatizo aliyonayo. Alipomhoji yule mtu alikuwa ameshika sheria. Zilikuwepo sheria nyingi ambazo zilikuwa haziwezi zikamfanya awe mzima. Zilikuwepo kanuni nyingi ambazo alikuwa ameshindwa kuzitekeleza ili apate kupona matatizo aliyokuwa nayo. Na Biblia inasema kwamba alipomhoji yule mtu akaeleza, akasema, kwanza mimi sina mtu wa kunisaidia, na hapa malaika huwa anashuka mara moja, na kwa siku mtu mmoja atakayekuwa wa kwanza ndiye ambaye atapona. Na kuna wakati ninaona kabisa malaika anaposhuka na kutibua kile kisima na yale maji yanapochemka, lakini mimi ninapotaka kwenda anatokea mtu mwingine mwenye unafuu ambaye ana uangarau wa kunyanyuka, anaenda anatumbukia kwenye kile kisima. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu wa kuangalia tu jinsi watu ambavyo wanaingia na kupona na kutoka. Nimekuwa mtu wa kutazama jinsi watu ambavyo wanabadilika, wanarudi manyumbani, wananiacha mimi niko katika hali ile ile. Yesu akamwangalia yule mtu, na Biblia inasema kwamba palikuwa na huyo mtu ambaye alikuwa anaumwa kwa 58 hajiwezi.